Bwana siku zote nawe.
Karibu katika shule ya wokovu FORE Christ Network Africa. Nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupea sisi kama watumishi wake pamoja na watumishi ambao ndio tunajiunga mara ya kwanza katika masomo ya shule ya wokovu yaliyo katika FORE Christ Network Africa. Shule ya wokovu ina sura karibu 20 ambazo huwaka tunajifunza kila wakati na kila tunapokutana. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenipea nafasi hii, Mungu amenisaidia kupitia Roho Mtakatifu ili nishiriki nawe ujumbe maalum wa sura ya kwanza katika shule ya wokovu. Sura ya kwanza, shule ya wokovu, chapter 1 of the School of Salvation. Sura ya kwanza inayoongea kuhusu siri kuu ya utauwa au siri kuu ya utakatifu. Siri kuu ya utakatifu ni kuhusu Yesu Kristo. Kama tunavyosoma katika maandiko, kitabu cha Warumi mlango wa 16 laini ya 25 na 26. Biblia inasema hivi katika laini ya 25: atukuzwe Mungu, yeye ndiye anayeweza kuzitumia habari njema ninazozifundisha kuwaimarisha katika imani. Ni ujumbe ninaowaambia watu kuhusu Yesu Kristo. Ujumbe wa Paulo ni kuhusu Yesu Kristo, na ujumbe ambao sisi tunapaswa kuhubiri ni kuhusu Yesu Kristo. Haipaswi kuwa kuhusu kitu kingine. Ujumbe huo ni siri ya ukweli iliyofichwa kwa karne nyingi sana, lakini sasa imefunuliwa. Ujumbe wa kuhubiri kuhusu Yesu Kristo kwa sasa hata katika makanisa imekuwa ni siri ambayo imefichwa. Maana wengi hawaongei kuhusu Yesu Kristo. Wengi wanaongea kuhusu vitu tofauti sana. Kwa hivyo ninakushauri mtumishi wa Mungu unayenitazama siku ya leo, ya kwamba siri kuu ambayo imefichwa kwa makanisa sehemu nyingi imefichuliwa. Siri kuu ni kuhusu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili, neno likafanyika mwili. Laini ya 26 Biblia inasema, na kweli hiyo sasa imeonyeshwa kwetu, ilijulishwa kwa yale ambayo manabii waliandika katika maandiko, kama Mungu wa milele alivyoagiza, na sasa imejulikana kwa mataifa yote ili waweze kuamini na kumtii yeye. Kwa hivyo tunafaa, ili tunapofundisha kuhusu siri kuu ambayo ni Yesu Kristo, watu sasa wanafaa kumwamini na kumtii yeye, sio sisi kututii sisi na kutuamini sisi. Sisi tu ni kama signpost ya kuwaelekeza kwa Yesu. Mchungaji kazi yake ni kumchukua yule mtu aliyepotea alafu amlete kwa Yesu Kristo. Akishamfikisha kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo atamjaza Roho Mtakatifu na huyo atakuwa pia shahidi wake. Hiyo ndio kazi Mungu alitutuma sisi kama watumishi wake tuifanye hapa duniani. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye siri kuu ya utauwa, na mtu ambaye anaweza tu akatufunulia mambo ambayo tunazungumzia haya ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni Roho peke yake ambaye anaweza akatufunulia ya kwamba Yesu Kristo tu ndiyo kichwa cha Biblia. Yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mambo ambayo Biblia inazungumzia ni kuhusu Yesu Kristo, ukuu wa Yesu Kristo. Tunaona mambo anayoyatenda kupitia watumishi wake kama kina Daudi, Yesu Kristo ndani mwao. Kwa hivyo siri kuu ya utakatifu, ili mtu atembee katika utakatifu, ni lazima awe na Yesu Kristo, na anachokifundisha na kuzungumzia kila wakati ni kuhusu Yesu Kristo ambaye ni siri kuu iliyojificha kwa watu wengi. Na kila mara watumishi wa Mungu, Roho huyu analeta ujumbe huo kama alivyofanya wakati wa Paulo. Maana wakati Paulo anavyopokea ujumbe kama huu ulio katika Warumi 16, 25 na 26, Roho ndiye anamfunulia hili neno ya kwamba sasa siri kuu, yani atukuzwe yeye awezaye kuwafanya watu wawe imara. Huyu ni Yesu Kristo. Maana hauwezi ukafanywa imara na kitu chochote hapa duniani au na mtu yeyote, bali ni Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kutufanya tuwe imara katika maneno ya ukweli na katika mafundisho ambayo ni ya wakati tunaoishi sisi. Sasa Paulo alisema ya kwamba huyu ndiye anayekuja juu ya mawingu, huyu ndiye anayekuja kuwahukumu wote wenye haki na wasio haki. Sasa hapa tunaongea kuhusu mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka. Baada ya kifo chake Yesu alifufuka na sasa yuko hai. Biblia inatuambia ya kwamba ameketi mkono wa kuume wa Baba yetu kule mbinguni, anatuombea sisi kila wakati. Sasa alikuja kama mtumishi. Alikuja kwa mara ya kwanza kama mtumishi. Sasa anapokuja kama mtumishi, Wayahudi hawakumuelewa. Wayahudi walifikiri ya kwamba amekuja kama yule ambaye walikuwa wanatarajia aje kuwasaidia katika kushinda vita. Sasa hawakuelewa hiyo sehemu ya kwamba kwa mara ya kwanza Mungu anamtuma kama mtumishi wa kuteseka, yani apitie mateso kwanza ili aukomboe ulimwengu na dhambi iliyokuwa imeufunika ulimwengu. Sasa Wayahudi hawakuelewa hiyo sehemu. Walielewa kwamba Yesu angerudi mara baada ya dhiki kuu. Dhiki kuu. Walielewa hivyo. Ndio maana hawakumwamini na wakamkataa. Wakasema huyu siye mfalme. Herodi ndiye mfalme. Wakakataa, wakasema huyu siye mfalme, Pilato ndiye mfalme wetu. Wakamkataa. Na walipoulizwa kati ya hawa wawili, kati ya Yesu na Baraba, tumwachilie nani? Walikataa Yesu, wakasema tufungulieni Baraba, waachana na huyo. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa maandiko yalivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi ya kwamba yeye anakuja kama mtumishi wa kuteseka. Sasa mtumishi wa Mungu, tunataka tuelewe ya kwamba ama kwa mfano sasa hivi tuko wapi haswa katika ratiba ya Mungu? Tuko katika siku za mwisho. Injili tunayopaswa kuhubiri ni ipi? Ni kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu, maana yeye ndiye anayerudi kuhukumu ulimwengu. Yeye anakuja kwa mara ya pili kama mhukumu wa walio hai na wasio hai. Anakuja kuwahukumu wote walio haki na wasio haki. Walio haki atakapohukumu, hukumu yao haitakuwa na adhabu, bali itakuwa ni hukumu ya kupewa thawabu. Thawabu ya kwanza ni uzima wa milele ambayo Yesu Kristo anakuja naye. Thawabu nyingine ni ile ya kupewa kwa matendo mazuri tuliyoyatenda kama watumishi wa Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, wakati huu ndio tunafaa tushiriki injili kuhusu Yesu Kristo. Hatufai tushiriki wala kutangaza kitu kingine chochote, bali tunachotangaza kiwe tu ni juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa leo Roho wa Mungu analeta ufunuo mpya katika siku tunayoishi. Kwa kweli tunaelewa kwamba tunaishi katika siku za mwisho, kwamba tufanye kila jambo tukijua wakati tunaoishi. Je, tunaishi wapi katika ratiba ya Mungu? Tuko wapi? Tutajifunza hilo katika sura ya 8. Hii tu ni sura ya kwanza na ni sehemu ya kwanza katika sura ya kwanza. Lakini tutajifunza mengi kuhusu ratiba ya Mungu, tuko wapi katika ratiba ya Mungu katika sura zinazokuja. Ila sasa hivi nataka uelewe mtumishi wa Mungu ya kwamba katika Warumi 13 laini ya 11 mpaka 14 Biblia inatuambia mwanzo wa hicho kifungu inaanza kwa kusema fanya kila kitu ukijua wakati. Tuelewe wakati tunaoishi, tuko wapi katika ratiba ya Mungu. Na mimi ninavyoelewa tuko katika siku za mwisho. Dalili alizozinena Yesu Kristo katika Mathayo 24 ukiendelea utapata kwamba hizi dalili zote zinaonekana na zinatokea mbele ya macho yetu. Ni nini tunapaswa tuwaambie watu? Ya kwamba huo wakati ambao unabii ulitolewa juu yake sasa umewadia. Hizi ni siku za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Sasa tunafaa tuelewe ya kwamba Ni wakati wa kuwa ndani ya Yesu Kristo na kuwa katika mpango wake, ya kwamba ufalme wake uko karibu sasa hivi kusimamishwa na Yesu Kristo atakaporudi. Sasa ufalme wa Mungu na utawala wa Mungu uko karibu. Anashuka na ufalme, na anaposhuka na ufalme, je, atatawala na kina nani? Sisi tutakao kuwa tumemwamini, tunamtangaza duniani, ndio tutatawala na yeye. Biblia inatuambia katika Ufunuo ya kwamba tutatawala naye Yesu Kristo atakapokuja kwa miaka 1000. Angalia hiyo nafasi, watumishi wa Mungu, tusiipoteze hiyo nafasi. Anakuja, anarudi Yesu Kristo. Sasa kurudi kwake, na atakaporudi sisi tunatawala naye miaka 1000. Ni lazima tuwe sehemu ya mwili wake, tuwe katika kanisa analokuja kunyakua. Wachana na yale makanisa ambayo yanajiita, lakini ndani kwa ndani hawapo katika mpango wa Mungu. Tunafaa tuwe katika kanisa ambalo Yesu Kristo anaporudi analinyakua. Na kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe, mtumishi wa Mungu unayenitizama. Kanisa sio jengo. Na ndio maana kila mara hata unapoona sehemu zingine ajali zikitokea, gari lililosababisha ajali halinanga umuhimu. Kilicho na umuhimu ni binadamu waliokuwa katika hilo gari. Kwa hivyo siku Yesu anarudi, kanisa unaloingia halitakuwa na umuhimu. Kitakachokuwa na umuhimu ni neno lililokaa ndani mwako. Sasa hakikisha kwamba Yesu Kristo ndiye yuko katika moyo wako, yeye ndiye anatawala maisha yako, yeye ndiye anakuongoza katika njia zako na lolote unalolifanya. Atakaporudi tutakutana naye mawinguni. So mtumishi wa Mungu, tunahitaji kuwa katika kitabu chake cha uzima. Tunahitaji kuwa katika kitabu cha mwanakondoo wa Mungu, ili atakaporudi, Biblia inasema kwamba na majina na vitabu vitasomwa, na mwishowe kitabu kitafunguliwa, kitabu cha majina ya watakatifu. Na Biblia inasema huu ni ujumbe ambao ni wa kusikitisha iwapo utaupata wewe. Biblia inasema na iwapo jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima, utatupwa katika ziwa la moto uwakao milele. Utatupwa motoni. Hiyo ndio sehemu ambayo ni ya kusikitisha sana. Lakini cha muhimu ni sisi tujaribu tuwe katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo, ili atakaporudi apate majina yetu pale. Sisi tushangilie na kufurahi mbinguni pamoja na Yesu Kristo tutakapomlaki mawinguni. Ujumbe tunaopaswa kuhubiri, watumishi wa Mungu, ni kuhusu Yesu Kristo ambaye ni siri kuu, siri ambayo imejificha makanisani. Sasa hivi watu hawahubiri kuhusu Yesu, watu wanahubiri tu vitu tofauti tofauti, watu wanaleta injili ambazo ni gushi kabisa. Sisi tunataka tuhubiri injili juu ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anatuambia hapa ya kwamba na injili au ujumbe niliouleta kwenu ni kuhusu Yesu Kristo na kusulubishwa kwake. Sisi hatufai kuhubiri injili nyingine, ni injili ya Yesu Kristo, ili watu watubu dhambi, waache njia zao mbaya, watembee katika njia za Mungu, watembee katika uwepo wa Mungu, watembee wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, sio kuongozwa na miili zao, sio kuongozwa na tamaa zao za mwili, bali waongozwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa kuna mengi ambayo mtumishi wa Mungu ambaye tunafanya naye katika sehemu hii au network ya FORE Christ Network Africa. Mtumishi wa Mungu anaitwa D. Carol Williamson, ambaye Mungu alimjalia neema ya ujumbe ambao tunaushiriki, ujumbe ambao Roho Mtakatifu alishiriki naye, na sasa hivi na Mungu anaendelea kutufunulia na sisi katika kiwango kikubwa. Cha muhimu ni hiki. Huyu mtumishi wa Mungu alishiriki mengi kabisa, na wakati mimi niliweza kupitia notes ambazo Mungu alimjalia kuziandika, hizo notes hazina akili au hekima yoyote ya kibinadamu au elimu ya kibinadamu. Haya ni maandiko matupu, ni maandiko tu, hakuna kitu kingine kilichoongezewa pale. Sasa maandiko haya, mtumishi wa Mungu, iwapo unataka kujifunza mengi, unaweza ukayapata kwa kupekua website yetu ya School of Salvation. Unaweza ukaipekua kupitia hii njia www.schoolofsalvation.tv, www.schoolofsalvation.tv. Sasa tuendelee na Injili.
Na hapo unaweza ukajisomea kabla ya kuendelea. Hapo unaweza ukajisomea haya mafundisho kwa utaratibu, tena kwa hali iliyo tulivu kabisa. Maana kuna mengi ambayo tunaweza tukashiriki hapa na Roho wa Mungu atashiriki nawe wakati utakapopata haya mafundisho yote kwa jumla. Ni maandiko tu yanatoka katika Biblia, hakuna neno ambalo aliliongeza yeye. Ni maandiko tu, ila ni mtiririko wa maandiko. Sasa ukisoma hili na hili litakuelekeza kwa lingine, na utajifunza mengi kuhusu ujumbe ambao sisi tunapaswa kuhubiri katika hizi siku, na utaelewa tunaishi katika siku gani na tuko wapi katika ratiba ya Mungu. Kwa hivyo hebu tukaendelee. Ufunuo kutoka katika maandiko haya umetolewa na Roho Mtakatifu. Hakuna chochote ambacho mwanadamu amehusika nacho pale, bali chochote ambacho kimefanyika hapo ni Roho Mtakatifu ndiye ameyaandaa haya mafundisho. Na katika maandiko haya utapata ya kwamba mioyo yetu itaanza kuelewa na akili zetu zitaanza kuelewa nyakati ambazo tunaishi, na sisi kama watumishi tunapaswa kufanya nini, na ni ujumbe gani ambao tunafaa tushiriki na kanisa, kanisa la siku za mwisho, kanisa la Yesu Kristo, kanisa ambalo Yesu Kristo mwenyewe anakuja kulinyakua. Tunapaswa kuwaelewa maandiko, maana baadhi ya Wayahudi walikuja kwake Yesu Kristo wakijaribu kuweza kumfanyia dhihaka. Wakamuuliza mambo kadhaa wa kadha kuhusu kuoa na kuoana mbinguni. Yesu akawaambia katika Mathayo 22 laini ya 29 ya kwamba mnakosea kwa sababu hamuyaelewi maandiko. Sasa watumishi wa Mungu, sisi kitakachotusaidia tu tushinde vita ambavyo tunapikwa na tushinde mitihani na majaribu ya mwovu shetani ni maandiko. Kwa hivyo tusipoelewa maandiko, hata shetani anaweza kuangusha kiurahisi, na utaweza kufuata hata dini ambazo sio za kiungu kabisa. Utaweza kuambatana na kanisa ambalo halimpeleki mtu mbinguni. Kwa hivyo elewa maandiko. Ukishaelewa maandiko, utakuwa na ujasiri wa kujibu mambo kadhaa wa kadha kama Yesu alivyofanya katika Mathayo 22:29. Akawaambia, mnakosea kwa sababu hamjaelewa maandiko. Tunapaswa kuelewa maandiko, watumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunavyoongea kuhusu siri kuu ya utakatifu, hili ni fumbo kuu kwa viongozi wengi hapa duniani. Ni fumbo kubwa mno, kwa sababu wengi wa makanisa na huduma, wengi wa viongozi wa makanisa na huduma sasa hivi, wengi wa makanisa na huduma sasa hivi hawahubiri wala kushiriki mambo kuhusu Yesu Kristo. Wanahubiri tu kuhusu vyeo vyao, wanasifu tu kuhusu huduma zao. Kila mtu anaposimama kila sehemu, hata sehemu za matanga, unaona tu mimi ni fulani wa fulani, nipo chini ya mtu fulani. Nataka nikwambie kwamba mwanzilishi wa hekalu au kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ukiwa katika huduma wa Yesu Kristo, naomba nikushauri kitu, utaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Utakuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Chochote utakachokuwa unakifanya ni kuhusiana na sauti uliyoisikia kutoka mbinguni, sauti ya Roho Mtakatifu. Chochote ambacho unakiwaza ni kuhusu Roho Mtakatifu. Ukiwa chini ya huduma ya Yesu Kristo, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa chini ya huduma ya mwanadamu, utaongozwa na huyo mwanadamu. Kwa hivyo wewe ndiwe unapaswa kuchagua leo. Je, utamsikiliza Roho Mtakatifu mambo anayoyanena kwa kanisa lake Kristo, au utasikiliza mwanadamu? Wewe mwenyewe ndiye utakayechagua. Maana Yesu ndiye alituita akatuchagua, na alipotuchagua akatutuma tuenende katika ulimwengu tukawahubirie watu Injili. Watu waliopotea ni wengi sana huko nje ambao wanahitaji Injili. Ni wengi huko nje ambao wanahitaji Injili ya Yesu Kristo, wakaelewe Injili ya msalaba. Maana tusipohubiri Injili ya msalaba, tutakuwa tunahubiri mambo ambayo tumeyabuni sisi wenyewe. Injili ya Yesu Kristo, maana hiyo ndiyo imekuwa siri kuu katika dunia nzima, katika makanisa yote, na hii imesababisha kanisa likalala. FORE Christ Network School of Salvation, kazi yetu ni kuamsha kanisa lililolala.
Kanisa likilala, watumishi wa Mungu, nchi inasambaratika. Kanisa likilala na viongozi wa makanisa wakilala, hata viongozi wanaoongoza nchi tofauti tofauti wanasambaratika. Kwa nini sasa hivi nchi zimesambaratika katika namna kubwa? Ni kwa sababu kanisa limelala. Ujumbe unaohubiriwa makanisani ni ujumbe tu wa kutikisa mioyo ya watu, ujumbe tu unaofanya kuwafanya wacheke na wafurahie, wala sio kuwapeleka katika toba. Nini tunafaa tufanye kama kanisa la Yesu Kristo, kanisa ambalo Yesu Kristo anakuja kulinyakua? Tunapaswa kuhubiri kuhusu Yesu Kristo, kufa kwake na kusulubishwa kwake na kufufuka kwake na nguvu za ufufuo wake. Sasa tutakapohubiri kuhusu hilo, watu watajiuliza tufanyeje ndipo sasa tumpokee au tupokee huu wokovu? Tutawaelekeza ya kwamba tubuni dhambi, acheni njia mbaya, mpatizwe katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Nanyi mtakapopokea yule msaidizi, mtaanza kuwa mashahidi katika maeneo tofauti tofauti mnayotoka. Mtumishi wa Mungu, tunafaa tuelewe ya kwamba Mungu ametufunulia huu ujumbe kupitia Roho Mtakatifu. Maana ni Roho tu, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 2:10 ya kwamba ni Roho tu wa Mungu anayeweza kuzichunguza mioyo, anayeweza kuchunguza mioyo ya wanadamu. Sasa hili fumbo ni Mungu ameona kwamba kuna haja ya watu kushiriki ujumbe wa siku za mwisho. Ujumbe huu ambao Yesu Kristo mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu anatuongoza tushiriki. Tunahitaji kumtegemea Roho wa Mungu. Mahubiri yetu na ujumbe wetu usiwe katika maneno, usiwe tu katika maneno au kwa hekima tuliyojifunza mahali fulani. Hiyo tunaipata katika Wakorintho wa kwanza 2 ukianzia 1 kuelekea mpaka 5. Maneno yetu yasiwe juu ya hekima na elimu ambayo tumeipata sehemu fulani na sio elimu ya kibibilia. Hapana. Tunapaswa tumtegemee Roho Mtakatifu kwa kila jambo. Inamaanisha ukimtegemea Roho Mtakatifu umemtegemea Yesu Kristo. Na ukimtegemea Yesu Kristo hakuna lolote utakaloomba kwa Baba ambalo utashindwa kupata. Kila chochote ambacho utaomba kutoka kwa Baba, Baba atakupea. Maana amesema yeye mwenyewe katika maandiko ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani mwenu. Ombeni lolote mtakalo nanyi mtapata. Mtumishi wa Mungu, tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu wa Mungu, na mahubiri yetu na ujumbe wetu usiwe katika maneno na hekima uliyojifunza mahali fulani, bali katika dalili za Roho Mtakatifu. Na kwa kufanya hivyo katika hekima hatutaongozwa katika hekima ya wanadamu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu wala hautafuata hekima ya wanadamu. Hautafuata ili akili zetu au ili mawazo yetu yasikae juu ya hekima ya wanadamu, ya kwamba nilijifunza sehemu fulani hiki na hiki. Tunachopaswa kukihubiri na kushiriki na watumishi wa Mungu ni kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili wa mwanadamu, akatoa kila kitu ambacho dunia ilihitaji atoe ili atununue kutoka katika dunia. Alitoa kila chochote ambacho dunia ilihitaji, mpaka akatoa uhai wake kwa ajili yetu, ili sisi nasi tutoe miili zetu na uhai wetu kwa ajili yake. It is a divine exchange. Ni mabadilishano ya kiungu. Alivyotoa uzima wake, mwili wake kwa ajili yetu sisi, nasi anatuhitaji tutoe nini? Anahitaji sisi nasi tutoe miili zetu, tutoe akili zetu, mioyo yetu tuweke kwake, yeye aanze kututumia. Atatutumia katika namna gani? Kuwafikia wote waliopotea, kwenda kuwahubiria injili ya toba na utakatifu. Watu wapokee injili ya toba na utakatifu, wakaweze kutubu dhambi zao, warudi katika uhusiano mzuri na Mungu, ili Mungu awe baba kwao, nao wawe wana wa Mungu. Hicho ndicho Mungu anatuhitaji, kwamba kupitia mwana awe mmoja Yesu Kristo apate familia. Mungu anatuhitaji sisi tukatafute familia ya kiungu, watu wazaliwe upya, wakaanze kutembea katika njia zinazompendeza Mungu.
Hiyo ndiyo dalili ya sasa kufundisha au kushiriki na wengine kuhusu siri kuu ya utakatifu ambaye ni Yesu Kristo ndani mwetu. Na akiwa ndani mwetu, inaanza sasa, tunaanza kuwa na habari njema, habari njema ya Yesu Kristo. Tunatoka nje tunaenda kushiriki na wenzetu. Habari njema inakuwa tu nzuri au njema iwapo umeshiriki na mwenzako ambaye hajaipata bado. Kuna wengi ambao hawajapata bado Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo. Tuwaendee tukawahubirie hii injili ya Yesu Kristo. Huu ni ufunuo mtukufu wa Mungu ambao tunahitaji kuujua na kuhusisha na maisha yetu. Huu ni ufunuo. Huu ni ufunuo mkuu mno ambao tunafaa kuujua. Tukishajua tuhusishe na maisha yetu. Tusiwe tu sasa tunaangalia maisha wengine, tuanze na maisha yetu, ya kwamba nimepokea siri kuu ya utakatifu na imenifanyia nini baada ya kumpokea Yesu Kristo? Amefanya nini katika maisha yangu? Amebadilisha maisha yangu. Sio mimi tena ninayeishi. Paulo anasema katika Wagalatia 2:20, sio mimi ninayeishi. Pindi tu unapompokea Yesu Kristo, sio wewe tena unayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani mwako. Sasa kazi zozote ambazo unazifanya sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, ni kwa nguvu za Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. So unapompokea Yesu Kristo, umepokea Roho Mtakatifu. Sasa hautafanya kitu chochote kwa akili zako wala kwa maarifa yako. Kila chochote ambacho utakuwa unafanya ni kwa kusikiliza Roho Mtakatifu wa Mungu anasemaje. Mtumishi wa Mungu, wachungaji ambao hawahubiri kuhusu Kristo na umuhimu wake kwa maisha yetu wanazuia watu na kuwafanya wakose furaha na msisimuko wa utukufu wa Mungu. Wanakuzuia kuwa na mkutano wa kibinafsi na Mungu. Hawataki wewe uwe na Mungu karibu. Sasa watumishi kama hao, sidhani kama ni Mungu ndiye aliwatuma, ya kwamba wao wanataka tu wawe ndio kielelezo, ya kwamba ukihitaji chochote kutoka kwa Yesu Kristo, njoo kwangu, nitaenda huko nimwambie. Hapana, sio hivyo. Kazi ya mtumishi ni kukuchukua wewe usiyejua alipo Yesu Kristo, na mimi ninajua alipo Yesu Kristo, ninakuelekeza pale. Nikisha kuelekeza pale, na kuambia kwamba sasa shida zako, matatizo yako, kila ugumu unaopitia, muulize yeye. Maana sio mimi niliyesema ya kwamba leteni kwangu, njooni kwangu mnaosumbuliwa na mizigo. Aliyesema hayo ndiyo huyu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kazi ya mtumishi ni kukuelekeza kwa Yesu Kristo, kukuleta karibu na Yesu Kristo. Ukishafika kwa Yesu Kristo, sasa shida zako, matatizo yako, kila chochote kinachokusumbua, hakuna lolote ambalo linaweza mshinda Yesu Kristo. Ninakwambia hata kifo na mauti alishinda Yesu Kristo. Sasa chochote ambacho kinakusumbua sasa hivi kwa sababu yule ambaye anasimama mbele kukufundisha hajajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na sidhani kama ametumwa na Yesu Kristo, kwa sababu angekuwa ametumwa na Yesu Kristo, angekuwa ashakuelekeza kwa Yesu Kristo, na shida zako na matatizo yako angekuwa ameshayachukua Yesu Kristo. Maana alishichukua dhiki zetu na matatizo yetu, akayakomelea, akayawekelea msalabani. Sasa unachopaswa kufanya ni kutafuta namna vile wewe utajiunganisha na Yesu Kristo. Kama mchungaji anayekuhubiria hajafanya hivyo, ujue ya kwamba hana nia ya wewe kukupeleka mbinguni. Maana yule mtumishi ambaye ana nia ya kukupeleka wewe mbinguni lazima akupeleke kwa yule ambaye Yohana 14:6 inasema ya kwamba yeye ndiye njia, hakuna mtu ambaye atafika kwa Baba pasipo kwa njia yake. Kwa hivyo mtumishi ambaye alitumwa na Yesu Kristo, kazi yake ni kukupeleka kwa yeye ambaye ni njia ya kukufikisha kwa Baba. Ukifika kwa Yesu Kristo, umefika kwa Baba. Ukifika kwa Baba, hakuna chochote ambacho utakosa katika maisha yako, mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba hao ambao hawataki sana sana ujue Yesu Kristo na umjue Mungu, maana Biblia inatuambia katika Yohana 17:3 ya kwamba ukimjua mwana umemjua Mungu, umemjua Baba.
Kwa hivyo hao ambao hawataki wewe umjue huyu Yesu Kristo, wanakuficha kwa kuhubiria injili iliyokushi, injili ambayo ni ya kupaka mafuta, ni ya kudilute. Injili ya kweli ni kwamba nikupeleke kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, umjue Yesu Kristo. Ukishamjua Yesu Kristo, ni nini ambacho kitakuwa kigumu kwako? Hakuna ambacho kitakuwa kigumu kwako. Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye uzima. Hakuna atakayefika kwa Baba yetu mbinguni pasipo kwa njia yake. Kwa hivyo yeyote ambaye hakuhubirii kuhusu Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba mtu kama huyo naye jitenge naye. Mtu kama huyo hakupeleki mbinguni. Injili ambayo tunapaswa kuhubiria watumishi wa Mungu, kuwahubiria wale ambao ni waumini wa Yesu Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo, ni injili ambayo inawaelekeza kwake, ili mioyo yao isiwe kwetu, ili akili zao zisiwe kwetu, ziwe kwa Yesu Kristo ambaye anarudi kulinyakua kanisa. So huwezi ukamfahamu Mungu usipokuwa na uhusiano wa kibinafsi na mwanawe. Huwezi ukamfahamu Mungu. Cha kwanza unafaa uwe na uhusiano wa kibinafsi, namaanisha uhusiano wa kibinafsi, a personal relationship. Uhusiano wa wewe, sio kama group, sio kama ministry, sio kama kanisa, ni wewe ulivyo hivyo na Yesu Kristo. Uhusiano uwepo. Na uhusiano huo ukiwepo, utamsaidia na mwingine akajenge uhusiano kama huo na Yesu Kristo. Akishajenga uhusiano kama huo na Yesu Kristo, na atamwambia mwingine, na atamwambia mwingine. Hiyo ndiyo kazi Yesu alitutuma tufanye, tukasaidie wengine wamjue Yesu Kristo. Nikishamjua Yesu Kristo, nami nijulikane kwake, naye anijue, basi ananiambia kila wakati, nenda na ukamwambia na mwenzako, nenda na ukamwambia na mwenzako kunihusu. Maana yeye hafurahiagi mtu yeyote akifa katika dhambi. Anapenda watu wote wapate msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi, ili siku atakaporudi Yesu Kristo tuwe miongoni mwa wale ambao watamlaki mawinguni. Sasa Yesu Kristo ndiye siri iliyofunuliwa kwa wale wanaoamini. Ikiwa kweli unataka kuwa na ufahamu kamili wa siri hii kuu, lazima uzaliwe mara ya pili. Kama unataka kuelewa siri kuu ya Yesu, siri kuu iliyofichika, siri kuu ya utakatifu, lazima cha kwanza uzaliwe mara ya pili kwa kutubu dhambi zako, kuacha njia mbaya na kuamua ya kwamba kuanzia leo nataka nimfurahishe Yesu Kristo, sitaki nimfurahishe mwanadamu. Maana ukimfurahisha mwanadamu na mwili pia utaufurahisha, lakini ukimfurahisha Yesu, roho nayo itafurahia, na roho ikifurahia itaelekezwa katika njia za Mungu. Inamaanisha Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu. Ukifanya chochote cha kumpendeza Yesu, Roho Mtakatifu ndani mwetu anafurahia. Ndicho ambacho Yesu anatuambia ya kwamba tusimkwaze Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu. Na ametuambia kwamba tuilinde amana tuliyopewa kwa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ukimkwaza, atawezaje kukusaidia kulinda ile amana, wokovu ulio ndani mwetu? Mtumishi wa Mungu, lazima tuzaliwe mara ya pili na tuanze kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tuzaliwe mara ya pili ndo tuanze kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Biblia inatuambia katika Yohana 3, mtu asipozaliwa mara ya pili kamwe hatauona ufalme wa mbinguni. Lazima tuzaliwe kwa maji, na maanisha maji mengi, kama ilivyoandikwa katika Yohana 3:23 ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa akiwabatiza watu katika Yordani kule Ainoni, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa hivyo kuna hitaji la mtu kuingia katika maji mengi. Maji mengi imeandikwa katika Biblia katika Yohana 3:23 ya kwamba Yohana anabatiza watu katika Yordani kule Ainoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna maji tele. Lazima mtu azaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Tunaona hata katika Biblia pindi tu Yesu anapotoka katika maji mengi kule Yordani, mbingu ikafunguka, Na tukawa na dalili ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake katika mfano wa njiwa. Kwa hivyo unapopata ubatizo wa maji lazima iandamane na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kuna yule ambaye inaweza fanyika kwamba anapokea kwanza Roho Mtakatifu. Unaweza ukapokea, lakini cha umuhimu kabisa ni uwe na Roho Mtakatifu, uongozwe kwa Roho Mtakatifu. Ila kama wewe uko hai na maji yapo, mbona usipatizwe? Hatufai kukwepa hatua kama hiyo. Mtumishi wa Mungu mmoja akauliza ya kwamba je, sasa kama yule mwizi aliyekuwa msalabani, hiyo hali tunaielewa ya kwamba hapo hakungekuwa na wakati wa mtu kushuka apatizwe, wokovu ulikuwa ni pale pale. Lakini kama uko katika nafasi nzuri, uko mahali pazuri panapofaa na unahitaji la ubatizo wa Roho, wa maji na wa Roho Mtakatifu, sisi kama katika makanisa yenu hawafanyi hivyo, mimi tuna watumishi wa Mungu ambao tunafanya nao kazi. Maana huduma For Christ sio huduma, sio ministry. Hili ni shirika ambalo tumekuja pamoja kama watumishi wa Mungu ili tuanzishe kanisa la siku za mwisho. Hatufai kutangaza kuhusu huduma tunazofanya, hatufai kutangaza chochote, vyeo vyetu, sisi wote ni watumishi, ila tumekuja pamoja. Iwapo utatuhitaji, utahitaji ya kwamba unataka sana ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu, sisi tunapatikana. Unaweza ukatutafuta, tunapatikana. Tuko sehemu inaitwa Webuye, au kuna watumishi wa Mungu sehemu nyingi hapa Kenya na katika nchi ya Tanzania na katika nchi ya Uganda na katika sehemu nyingi, nchi ya Rwanda na sehemu nyingi hapa Afrika. Kuna watumishi ambao wanaweza wakakusaidia kwenye suala hilo ukalielewa vizuri kabisa. Kwa hivyo unahitaji kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kwa nini kwa sasa hivi hili fumbo halijafumbuliwa, halijafunuliwa katika makanisa mengi? Ni kwa sababu makanisa au wengi wa viongozi katika makanisa hayo wamejawa na kudanganya na wapo na dosari. Wengi wana dosari, hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na miili. Ndio maana unaona hata wengine wameanza kutengeneza banners kiweka wao wenyewe na wake zao, na jina linaloanza huku mbele sio jina la mtumishi ya kwamba servant of God, hapana, linaanza tu na title nzito mno, jina nzito ambalo tunafaa kupea Yesu Kristo. Maana jina nzito, majina yote mazuri na mazito ni ya Yesu Kristo. Sisi majina yetu ni watumishi. Wakati atakapokuja, atakapofunuliwa, sisi tutabadilishwa. Sasa tutakuwa wafalme pamoja na Yesu Kristo. Tutatawala pamoja na Yesu Kristo. Sasa hivi sisi ni watumishi. Ukiwa mtumishi, basi wewe utawahudumia watu. Huduma ni kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani mwako na unakitumia kwa kuwasaidia watu wengine. Sasa Mungu amechagua kuwafunulia watu, ni baadhi ya watu, sio wote, sio wote. Hili fumbo Mungu hajafunulia watu wote, amefunulia baadhi ya watu. Ni wale tu walioamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye fundisho ambalo sisi tunafaa kufundisha. Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni kuhusu Yesu Kristo. Sasa fundisho ambalo mimi ninapaswa kufundisha mtu ni kuhusu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hao ndio wamepata ufunuo wa fumbo hili. Na kuna baadhi ya watumishi wa Mungu katika bara la Afrika ambalo wamefunuliwa. Na tunapofunuliwa fumbo hili, mtumishi wa Mungu, tukakimbie, tupande sehemu zilizo juu, tukaweze kupiga makelele kuwaamsha wote waliolala. Maana tunaishi katika siku za mwisho. Hili fumbo ni kuhusu utajiri wa utukufu utajiri wa utukufu ambao upo karibu kufunuliwa kwetu. Atakapoonekana, sisi pia tutapatilishwa. Tunaingia katika utajiri huo. Utajiri sio utajiri wa vitu, ni utajiri kwa na uzima wa milele. Hakuna chochote ambacho utatamani, maana wewe ni mfalme.
Unatawala kila kitu na kila kiumbe. Hatuwezi kufanya lolote peke yetu. Lazima tumtegemee Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ndiye atendaye kazi ndani mwetu, kama alivyofanya na wale watumishi wa Mungu katika Agano la Kale, na alivyofanya na watumishi wa Mungu walio katika wale mitume wake Yesu Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo. Na sasa hivi anafanya kazi ndani mwetu. Ndiye tu anayeweza kufanya kazi ndani mwetu. Ndio maana sio mimi. Mtu akipona siwezi sema ni mimi. Mtu akipata uponyaji sio mimi. Mtu akipata kukombolewa kutoka katika mapepo na aina fulani ya mateso, sio mimi ninayefanya, ni Yesu Kristo ndani mwangu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, sio mimi. Ndio maana siwezi nikasimama mbele ya watu nikaanza kujitangaza nikisema kama sio mimi. Hapana, ni kama sio Yesu. Wengine wanasema kama sio pesa makanisa tutafanyeje? Nataka nikuambie, kama sio Yesu. Yesu ndiye mwanzilishi na ataimaliza tu na kuikamilisha kazi aliyoianzisha yeye mwenyewe. Sisi ndiyo makanisa aliyoyaandaa, tutembee tukaweze kuandaa makanisa mengine kwa ajili ya kunyakuliwa. Mtumishi wa Mungu, Yesu ndiye atendaye kazi ndani mwetu, juu yetu na kupitia sisi kwa Roho wake. Hakuna chochote kinachoweza kutoka kwetu, hakuna. Mimi siwezi nikafanya chochote pasipo yeye. Yeye ndiye atendaye kazi ndani mwetu. Yeye ndiye atendaye kazi ndani mwangu. Siwezi nikafanya chochote. Sina nguvu, sina uwezo wowote. Aliye na uwezo na nguvu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye tu anaweza akasuluhisha tatizo na shida unazopitia. Sio Filipo, sio huduma ya mtu fulani, sio mtu yeyote hapa Kenya au sehemu yoyote, ni Yesu Kristo tu, mwana wa Mungu. Toa akili yako kwa wanadamu. Wanadamu ni waongo. Kuna wengine wanaweza kuwa wanafanya ishara na miujiza, lakini kumbe haitokani na Mungu. Wachana na wanadamu, akili zako zielekeze kwa Yesu Kristo. Aliyoyatenda alipokuwa hapa duniani bado anayatenda kupitia watumishi wake wale wa kweli, wanaohubiri injili ya kweli, wanaofundisha kuhusu Yesu Kristo. Hatufundishi kuhusu ministry zetu, hatujifundishi kuhusu sisi wenyewe. Mimi sina Biblia, sina neno nililoandika. Kila neno alilolisema analitimiza. Ni Yesu Kristo tu anaweza akafanya kazi ndani mwetu na kupitia sisi. Sisi hatuwezi tukafanya lolote pasipo Yesu Kristo. Kwa maana Mungu alimfanya Kristo ambaye hakutenda dhambi kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye alifanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye hakutenda dhambi. Yeye peke yake ndiye aliyejitolewa kuteswa kwa ajili yetu. Yeye peke yake ndiye aliyetoa uzima wake na maisha yake kwa ajili yetu sisi. Hatufai kuhubiri kitu kingine tofauti na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ndiye anayerudi kuhukumu wote. Anarudi. Yesu Kristo anarudi. Yeye alifanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zangu na wewe, ili tukaweze kusafishwa kupitia damu yake takatifu, damu ya mwanakondoo. Na kwa sadaka hiyo aliyoitoa, kila mmoja wetu duniani anakamilishwa. Kienda kwake, hata dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, atakusafisha. Yesu Kristo ndiye anaweza kusafisha. Kuna sabuni, hakuna sabuni hapa duniani inaweza kusafisha kama damu ya Yesu. Hakuna kabisa, damu ya Yesu. Sasa yeye alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Yesu Kristo alimfanya, Mungu alimfanya yeye, akamtoa kama a sacrificial lamb, akamtoa kama mwana kondoo wa kuzipepa dhambi zetu. Na alipofanya hivyo, kafanywa dhabihu, dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tupate kufanywa kuwa waadilifu na wenye haki mbele za Mungu.
Tumefanywa hivyo kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, hakuna njia nyingine. Tumefanywa hivyo kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Ni Yesu pekee kwa njia ya Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuishi maisha ya kiungu. Tuweze tukaishi maisha ya kiungu pasipo kuwezeshwa na Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu zetu wala si kwa uweza wetu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Siri hii imefichwa kwa vizazi na vizazi, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu siri hii imefunuliwa kwetu sasa, kwamba tusihubiri kuhusu kitu kingine, tusihubiri kuhusu magari na mashamba, tusihubiri kwamba sijui fulani atafanya nini. Kwenda ng'ambo haiwezi kamuokoa mtu. Shamba na nini na magari haviwezi vikamuokoa mtu. Tuhubiri kuhusu Yesu Kristo ambaye peke yake ndiye anaweza kuokoa mtu. Ndiye anaweza kuokoa mtu kutoka katika dhambi. Vyote ambavyo tunavitangaza, mafuta, maji tunayoyauza makanisani, vitambaa tunavyopea watu na stika za kuweka kwenye milango na sijui wapi, haviwezi kamwe vikamwokoa mtu. Kinachoweza tu kumwokoa mtu Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu sisi wote, ili tupate ondoleo la dhambi. Mtumishi wa Mungu, tuache yale ambayo tunatangaza makanisani, tuanze kuhubiri kuhusu Yesu Kristo anayerudi. Anarudi. Dalili zimeanza kuonyesha ya kwamba siku zake za kurudi hatimaye zimekaribia. Mtumishi wa Mungu, hii siri imefichwa kwa vizazi vingi mno. Imefichwa kwa vizazi vingi, lakini imefunuliwa kwetu. Sasa tuelewe mpango wa Mungu kuhusu wokovu wetu. Sisi tutawezaje kupona tusipompokea Yesu Kristo? Kama tunapokea tu magari na mashamba na vitu vya dunia hii, tutawezaje kupona? Tunafaa kumpokea Yesu Kristo ambaye ni wokovu ndani mwetu, na tuhakikishe kwamba maisha yetu yanaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Isiwe ni sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani mwetu. Isiwe ni sisi, iwe ni Yesu Kristo. Isiwe ni sisi tunaojihubiri, tunaotangaza vyeo vyetu na nini na nini. Iwe Yesu Kristo. Kama ni picha inafaa ianikwe kwenye kanisa, iwapo inaonyesha kweli kwamba hili ni kanisa la Yesu Kristo, basi ianikwe picha ya Yesu Kristo. La sivyo unaonyesha tu ya kwamba hilo ni kanisa lako au sehemu yako ya kupata pesa. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, tutangaze Yesu Kristo kila sehemu. Habari njema iwe ni juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu anayerudi kuhukumu kila mmoja wetu katika dunia. Sasa Yohana Mbatizaji aliweza kumtambulisha Yesu kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya dunia. Sasa tusingeweza, nakwambia ukweli mtumishi, tusingeweza kujua njia ya uzima wa milele bila kujua Yesu au bila kuja kwake Yesu Kristo. Hatungeweza kujua. Hatungeweza kujua njia ya kwenda mbinguni kama hangekuja Yesu Kristo. Tungejuaje? Tungeelewaje? Kuja kwake Yesu Kristo kulitusaidia katika namna kubwa ya kwamba sasa tumejua njia ya kwenda mbinguni, sio kupitia ministry ya fulani wa fulani, sio kupitia bishop, sio kupitia nani wa nani, sio kupitia nini, sio kupitia miujiza tunayofanya, ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na yeye tu ndiye anaweza kufanya miujiza ndani mwetu. Na kwa unyenyekevu tuseme sifa na utukufu simrudie Yesu Kristo. Sio watu waanze kukusifu na kusema fulani wa fulani amemponya mtu. Hapana, ni Yesu Kristo tu ndiye atendaye kazi ndani mwetu. Kwa hivyo hatungeweza kujua njia ya kwenda kwa Baba kama hangekuja Yesu Kristo, na kupitia kifo chake na kupitia ufufuo wake. Maana kuja kwake alikuja katika mwili, akateswa. Baada ya kufa, Biblia inasema kwamba alipomaliza akawapulizia wanafunzi wake Roho Mtakatifu, na alipofanya hivyo akapaa. Tunaelewa alipo Yesu Kristo, na sisi alipo Alisema anaenda kutuandalia makao ili alipo yeye nasi twende tuwe naye hapo, tukae naye, tutatawala naye milele, tutakuwa mbele zake pamoja na mbele za Baba yetu wa mbinguni. Anza kuandaa maisha yako mtumishi. Tunaishi katika wakati maalum, wakati spesheli. Mungu kupitia manabii wa siku za mwisho. Tunaona hata katika manabii wa Agano la Kale na manabii wa Agano Jipya na manabii wakubwa na wadogo katika Biblia. Tunawapata hawa watumishi wa Mungu. Maandiko yametufunulia, maandiko yametufichulia siri, na hata tunaona siri hii imefichuliwa kutoka kwa mmoja wa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Dicarol ameweza kupokea ujumbe, na wakati tulishirikiana naye akashiriki nasi siri hii, siri ikafunuliwa kwetu, nasi tunaifunua kwenu watumishi wa Mungu. Tukae tukijua wakati tunaoishi kwamba ni siku za mwisho na muda sio mrefu Yesu Kristo anarudi. Anarudi kuhukumu ulimwengu. Siri kuu ya utakatifu, siri hii imefunuliwa kwetu, ya kwamba sio sasa kwa mtu yeyote, sio kwa jina la kanisa, sio kwa jina la ministry, ni kwa jina la Yesu Kristo. Tuishi tukijua kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anarudi. Siku zake za kurudi zimekaribia. Anza kuandaa maisha yako. Wacha dhambi, dhupu tambi, achana na dhambi, tupu dhambi, anza kutembea katika njia za Mungu. Tutaweza kuunganika nawe siku atakaporudi Yesu Kristo, tutaunganika nawe kule mawinguni tukifurahi pamoja. Ubarikiwe sana mpaka tutakapokutana tena kwa kipindi kingine. Sura ya kwanza, sehemu ya kwanza, shule ya wokovu, siri kuu ya utauwa, siri kuu ya utakatifu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu kuwa ndani mwako, kukuongoza kupitia Roho Mtakatifu na kuanza kufanya kila kitu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na sio kuongozwa na binadamu yeyote. Maana juu yetu ni Yesu Kristo. Hatupo chini ya mtu yeyote, tupo chini ya Yesu Kristo na tupo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ubarikiwe sana, barikiwe wewe pamoja na familia yako. Mimi ninaitwa ndugu yako katika Kristo, Philip Khaemba. Mungu akubariki. Asante sana. Mpaka tutakapokutana tena. Asante sana. Mungu akubariki. Amen.
Niwezeshe Bwana siku zote na.